Moja ya siri kubwa ya uzuri wa programu hii, wanafunzi wengi tunajua Watanzania wanakwenda kuona kupata fursa nyingi zilizoko nchi nyingine za kusoma. Siwezi kuzitaja, lakini nyinyi mnazijua, ziko nyingi tu. Lakini changamoto kubwa ni kwamba zile nchi nyingi hazina fursa ya kufanya kazi kwa sababu wenyewe kule wamejaa na hakuna hiyo fursa ya kufanya kazi. Lakini Finland kama zilivyo nchi chache za Ulaya ya Magharibi, Western country, wana tatizo la uhaba wa wafanyakazi. Wenzetu kule maendeleo yana faida yake, lakini sometimes yana hasara yake. Wenzetu kule hawazaani. Kwa hiyo wana population, idadi ndogo ya watu. Finland sasa hivi nadhani ina watu milioni 5,500,000, na hiyo imekuwepo kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo unakuta zile huduma ambazo zinahitajika serikali izilipie kwa kukata kodi wafanyakazi wanakuwa hawako wengi kwa sababu ya watu hawazaani. Kwa hiyo hii fursa, kama unavyojua, mtu akikupa misaada wakati mwingine na yeye anajisaidia. Kwa hiyo hili ni swala liko wazi, sio la kuficha. Kwa hiyo kule wenzetu pia wana uhaba wa wafanyakazi. Kwa hiyo wanaamini kwamba wengi au baadhi ambao wakishamaliza kusoma kule watapenda kukaa kule kuendelea kusoma, lakini hiyo sio sharti hilo. Ukimaliza chuo ukitaka kuamua kurudi nyumbani utarudi, ukisema nifanye kazi miaka kadhaa ndio nirudi nyumbani, au nikitaka niishi kule moja kwa moja, ni wewe tu. Na nchi ya Finland wanasema ukienda ukishaingia kwenye system yao hiyo, ukipata residence permit, ukikaa miaka 4 bila kuwa na makando kando, au automatic unapata uraia kama utapenda kupata uraia. Kwa hiyo ni opportunity nzuri, lakini vile vile wanalipa vizuri sana. Ukifanya kazi part time kule kwa chini kabisa utalipwa euro 14 hiyo kwa saa, ambayo nadhani ni karibu zaidi karibu 50,000 kwa saa. Na kwa hiyo opportunity ni kubwa sana.
We expect to see many, many more youth from Tanzania coming to Finland. So we've been very happy with the students that are now coming to high school and vocational school in Finland from Tanzania. So we would love to see many, many more. And my understanding is that there's about 3,000 students going abroad for studies from Tanzania every year. So I would be very happy if 1,501 would come to Finland every year, because that's the only way to know that you are biggest in the market if you have more than half of the market. So 1,501 students would be a very, very good start coming to Finland from Tanzania every year.
Nimefurahi kutokana na kwamba hii program ambao wanaizungumzia kwamba kwa gharama ya wenzetu taifa kama Finland, kwa mtu akiamua mwenyewe kwenda kusoma, uanze kwa maisha kuanzia maana yake pale mwanzo, uanze chuo, ujisomeshe mwenyewe, usafiri mwenyewe, kwamba utahitaji kulipa gharama kubwa sana zaidi hata ya euro nadhani 20,000 zinaweza kafika, ambayo ni gharama kubwa kwa hela za Kitanzania hapa. So ni program nzuri, kwanza inawasaidia Watanzania wengi ambao hawawezi kujilipia, hawawezi kuafford elimu ya wenzetu, lakini pia inatoa chance kwa sababu ukienda kusoma kwenye mataifa wenzetu ambao tayari yameshaendelea, ukirudi kwenye taifa kama Tanzania hapa, unakuja kulisaidia taifa letu, unakuwa ni nguvu kazi kwa taifa na kufanya taifa letu lifikie mafanikio makubwa kama Finland walioyafikia, ambao kwa sasa sisi Tanzania hatuwezi tukajiweka ngazi sawa na Finland.
Ni nafasi kubwa sana kwa sababu pia inatupa nafasi, inafungua akili kwa kiasi kikubwa jinsi ya kutafuta opportunities ambazo ziko abroad, ambazo ni nje ya nchi, ambayo ni Finland. Ambao kutokana na mafunzo tuliojifunza leo tumeweza kujua kwamba jinsi gani kuna opportunities nyingi ambazo zinapatikana katika nchi ya Finland, kwa sababu wamesema kwamba katika nchi yao kule kuna diminishing population, kwamba watu ambao vijana ni wachache na age kubwa ya watu kule ni wazee. Kwa kutokana na gharama hiyo, basi wanahitaji wanafunzi wengi zaidi kwenda kufikishwa kule ambao wana ujuzi, tayari wana ujuzi, kwa waenda kuongeza ujuzi wao kupitia vocational schools au kupitia high schools, then kuweza kuendelea mpaka universities.